إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi tutakayoanza nayo khutba yetu ya leo imepokewa na Imam Muslim. An Abi Mas'ud Uqba ibn Amir al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hadithi hii, man dalla ala khairin, yeyote atakaye onesha mwenzake jambo la khairi, falahu mithlu ajri fa'ilihi, atakuwa ni mwenye kupata malipo na thawabu sawa na yule aliyefanya jambo hilo la kheri, licha ya kuwa yeye hakulifanya. Na kama alilifanya basi atapata malipo ya yeye kufanya na pia malipo ya yule aliyemuonesha, kwa hivyo atapata mara mbili malipo yake. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni hadithi ambayo yahimiza Waislamu kuhusu kuelekezana kwa mambo ya kheri na hata kukatazana kwa mambo ya shari. Na ni kwa sababu kila unapomzuia mwenzako na kumkataza mwenzako asifanye jambo fulani ambalo la shari, basi pia kuna faida ambayo unaipata licha ya kuwa hauwezi ukatambua pale kwa pale kuwa umeipata, lakini bila shaka yapatikana faida ile kubwa zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi nyingine pia ilipokewa na Imam Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man daa ila huda, yeyote atakayelingania katika uongofu ili mwenzake afanye jambo ambalo ni la sawa na ni la haki na ni la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atakuwa malipo yake ni sawa na malipo ya wote waliomfuata kwa jambo hilo la kheri wakalifanya. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, na wale ambao wamefanya kwa ajili ya kuwa yeye ndo amewaonesha jambo lile hawapunguzii malipo yao chochote, eti ili yule apewe malipo yake, isipokuwa yule anapewa kama hao na hao pia wanalipwa malipo yao kikamilifu. Kwa kila mtu hapa anapata kikamilifu kama alivyoahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake Mtume anasema waman daa ila dhalalatin, na atakaye walingania watu na kuwaita watu kwa kufanya mambo ambayo ni maovu, upotofu, mambo yanayomuudhi Allah na Allah ridhiki nayo, kana alayhi min al-ithmi, huyo atakuwa na madhambi mithlu athami man tabiahu, mfano madhambi ya wote wale waliomfuata. La yankusu dhalika min athamihim shay'a, na kule kupata kwake maovu ya wale waliomfuata kwa ule uovu hakuwapunguzii wale madhambi yao. Kwa hivyo hao wanapata madhambi yao kamili, na yeye pia anapata madhambi kama ya wale wote kamili. Na ni hadithi ambayo ndugu zangu Waislamu imezungumzia kile kilichozungumziwa na hadithi ya kwanza, lakini hadithi hii imezidisha kwa upande wa maovu, ya kuwa ikiwa utakuwa wewe ni sababu ya Waislamu kufanya jambo la kheri, basi kila atakayefanya jambo hilo thawabu zake anazipata, lakini hizo thawabu pia wewe unapata kama yeye. Kwa hivyo ikiwa watu wawili unapata thawabu za watu wawili, watatu thawabu za watatu, wanne, 10, 20, hivyo mpaka idadi yote ambayo imekuwa sababu wote ni wewe ndio umekuwa sababu ya hao kupata ule wema. Na ubaya pia ni hivyo hivyo. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni sababu ya watu kufanya ubaya fulani, ina maana kuwa watapata madhambi yao na kisha utapata wewe pia madhambi sawa na madhambi ya wale wanaofanya ule uovu, kwa kuwa wewe ndio umesababisha wakaufanya. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo yatuhimiza Kulingania wenzetu kwa jambo la kheri, na pia yatuogopesha na kutahadharisha kuwalingania watu kwa jambo ambalo la upotofu. Na ni kwa sababu mwanadamu katika ulimwengu hawezi akaepuka haya mambo mawili. Ima utakuwa ni mlinganizi kwa kuwa unalingania watu kwa mambo mema, mambo mazuri, ama la sivyo utakuwa ni mlinganizi kwa kuwa unalingania watu kwa mambo mabaya na mambo ya shari. Na hapa hatumaanishi ya kuwa ili uwe ni mlinganizi lazima uwe ni mzungumzaji kiasi cha kuwa unatoa mawaidha, hasa hapo ndio utakuwa unalingania watu kwa mambo ya kheri. La, lakini kuna njia nyingi tu ambazo mtu anaweza kazitumia na zikawa ni moja katika njia za kulingania watu katika mambo ya kheri, kama vile pia njia hizo hizo unaweza ukazitumia kinyume chake na zikawa ni njia za kuwalingania watu kwa mambo ya shari. Njia muhimu sana ambayo hutumika kwa kulingania watu kwa mambo ya kheri, ndugu zangu Waislamu, ni kama ninavyofanya sahihi, ima kutoa mawaidha, khutba, darsa, ama kuwa klasini unafundisha wanafunzi. Basi hizo zote ni njia za kupitia mafundisho. Yaani maana unafundisha, kwa hivyo huyo ni kama mwalimu na wale wanaomsikiza ni kama wanafunzi, kwa hivyo wanafata yale wanaofundishwa. Hiyo ni njia moja kati ya njia za kuwafundisha na kulingania watu kwa njia ya kheri. Na hii ni njia ambayo Mtume alitumia sana kwa masahaba wake, na ndio njia ambayo ina mafanikio makubwa zaidi njia hii inapotumika. Lakini sasa mbali na njia hii pia kuna njia zingine ya kuwa wewe haukuongea na mdomo wako, lakini umefanya kwa vitendo kile ambacho kitakuwa ni sababu ya mtu kuongoka ama kufikiwa na hiyo kheri na kuijua. Unaweza ukanunua hata kitabu na ukawazadia watu. Unaweza ukanunua siku hizi kama CD ukawapelekea watu ama ukawazawadia watu. Na hata unaweza ukafanya kuwa huyu ni mwanafunzi na anataka kwenda kusoma, mimi siwezi nikamsomesha, lakini sasa mimi nitamsimamia fizi yake. Hiyo pia bila shaka umemlingania mtu huyo, kwa sababu lao kama sikumlipia fees na maana kuwa hangesoma. Bali hata yule atakayejenga madrasa, ya kuwa sasa hii madrasa ni rasmi kuwa inafundisha wanafunzi wale wote wanaosoma pale, bila shaka yeye amewalingania. Na ni kwa kuwa wangekuja wakapata hakuna madrasa na mwalimu pia hayupo, wangesomea wapi? Kama vile pia yule anayejenga msikiti, huyo bila shaka amewalingania watu katika kheri, kwa sababu mahala ambapo msikiti upo naenda amejenga, ina maana kule msikiti huo unaita watu, kila Muislamu anapopita kumaadhiniwa anaingia ndani. Ni nani sababu yeye kuingia mahala pale? Lao kama ingekuwa si msikiti angeingia? Hangeingia. Kwa yule aliyejenga msikiti pia ana sababu hizo. Kwa ndugu zangu Waislamu, yatakiwa tuelewe ya kuwa njia za kuwalingania watu katika kheri ni njia nyingi sana, na hizi ni njia ambazo haitakiwi Muislamu ashindwe hata kufanya moja katika hizi njia. Iwe tu siku nzima itamalizika na wewe hujafanya chochote ambacho unaweza ukajivunia kuwa angalau mimi pia nimekuwa sababu ya mtu kuongoka ama kupata jambo la kheri kwa ajili ya kuwa nimefanya hili ama hili ama hili. Bali hata unaweza usifanye haya ambayo tumeyasema na tumeyataja, lakini wewe mwenyewe binafsi ukawa tu jambo lile la kheri unalifanya na ukawa unalifanya vizuri, kumbe kuna yule aliyekuona ukifanya jambo lile na ikawa wewe ni sababu ya kuwa yeye amekuiga. Kwa umekuwa ni mfano mwema na ni kiigizo chema kwake, kwa kuwa fulani anafanya hivi, bila shaka jambo hili amelifanya na mimi naona kwa jambo la kheri, mimi pia acha nilifanye. Ndio sababu hadithi nyingine Mtume anasema ya kuwa man sanna sunnatan hasana, yeyote atakaye kuwa sababu ya sunna nzuri kufuatwa na kufanywa na watu. Na hii hadithi Mtume alisema pale alipokuwa Mtume anatoa mawaidha kuwahimiza watu kutoa sadaka, na kisha wale masahaba kuonekana tu wametulia na hawachukui hatua yoyote. Mmoja katika hao akaondoka akaenda kwake nyumbani, na kisha akaja na kifurushi cha chakula, ani ile sadaka ambayo alikuwa sasa amenuia kuwa hii ndio sadaka nimeamua kuwa niitoe, akaja akika mbele ya Mtume. Sasa wale wengine walipoona hivyo pia wakaenda makwao, pia wakaanza kuja na sadaka zao kila mmoja.
Sasa ndio Mtume akasema ya kuwa yule wa kwanza ambaye ndo alichukua hatua ya kuwa anaonesha wenzake kwa mfano, licha kuwa walikuwa washasikia wote na washaelewa ya kuwa Mtume anasema nini na anataka nini, lakini sasa ikawa wa kwanza kwenda kuanzisha kuleta kile ambacho Mtume alikuwa anamaanisha kwa kiletwe, na ikawa ni sababu sasa ya watu wote sasa kumfata. Mtume akasema kuwa huyo ana thawabu za wote wale waliotoa sadaka pale, kwa sababu kulitokea, Mtume akasema, mpokezi hadithi anasema hapo watu wakaleta chakula mpaka ikawa ni kama mlima, wengine wakaleta mavazi yakawa kama mlima. Yote nini? Ni kwa sababu ya kuwa wameona ule wa mwanzo ameleta kitu ambacho amenuia kuwa ni sadaka, sasa akafatwa. Kwa vina maana kuwa pia wewe wakati mwingine unaweza usiongee na mdomo wako, lakini ikawa tu umefanya kitu ambacho kitu kile mwenzako amekuona unafanya, basi ikawa sababu ya kuwa yeye pia akakifanya kitu kile, kwa kuwa ni fulani nimemuona akifanya, mimi pia nafanya sahihi. Asikawa wewe bila shaka pia hapo unahesabiwa kuwa umemlingania. Sasa tujiulize mwenzangu Waislamu, katika maisha yetu ya kila siku sisi huwa ni walinganizi katika njia za kheri, ili pia tupate kheri hizo, kwa kuwa tumeonesha watu wafanye, ama tunakuwa hatufanyi chochote, ama kinyume chake tunakuwa ni walinganizi katika mambo ya shari. Kuna mmoja kati ya maduati, yani wale walinganizi, licha kuwa yeye halinganii kwa njia ambazo zimezoeleka za kawaida, isipokuwa yeye alikuwa ni mtu wa khairat, yani manake anasimamia miradi. Hasa nasema kwa kuna siku alienda nchi fulani, nilikuwa ni nchi za uzunguni huko. Sasa kabla kwenda akasema, kabla mimi sijaenda nitafanyaje ili nikifika huko niwalinganie watu, na mimi sina ule ushupavu wa kuongea ili waweze kunisikiza na kunifata na kunikubalia yale ambayo nataka. Sasa akaamua kuwa hapana, akanunua baadhi ya vitabu akaenda navyo. Sasa yeye anasema kuwa pale aliposhukia mwanzo kabisa baada ya kushuka ndege, akashuka kwenye hoteli fulani, akakaa pale, basi akaona watu wana shughuli zao mbalimbali. Ye basi pia akala vizuri, na baada ya kula alikuwa na kitabu kimoja, akachukua kile kitabu akakiwacha pale mezani, kisha akaandika namba zake tu ya kuwa mwenye atasoma, kisha baadaye akiwa anataka maelezo zaidi, sasa anaweza kapiga namba ile na akamueleza zaidi, ima akampa vitabu vingine ama lazima akamuelekeza yale ambayo atamfaa zaidi. Kweli akafanya hivyo. Basi hukupita muda hata wiki moja, akashtukia anapigiwa simu ya kuwa naomba kukulizia kama hichi kitabu ambacho nimekipata mahala fulani ni chako. Akasema ndio. Basi nimesoma na kimenivutia sana yale yaliyomo na ningependa kuyajua zaidi. Sasa sijui nitafanyaje mpaka niyajue haya ambayo yamezungumzwa hapa kikamilifu. Basi akamuelekeza mpaka akamuelekeza madrasa ambayo anaweza kaenda na akasoma zaidi. Na yule mtu kweli alikuwa na nia na tayari ameingiwa na hamu, na akafunga safari akaenda. Basi na kweli akasoma na akaelimika, lakini chanzo ni yule mtu kuwa ameona kuwa hichi kitabu tu, hakuona kuwa ni mpe nani, kwa sababu wote pale hakuna Muislamu hata mmoja. Na labda pia angesema kuwa pia labda wangekataa, lakini akasema tunakiacha hapa, na bila shaka lazima kitaanguka kwenye mkono wa mtu na kisome. Kwa ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kujitahidi katika maisha yetu, ya kuwa we pia usibakie kuwa tu ni Muislamu alafu kabakia na Uislamu wako kwa kuwa unaswali, ukitoka unaenda nyumbani unarudi na swali, ukitoka unaenda nyumbani. La, yatakiwa ujiulize kuwa ni nani katika maisha yako ya kuwa unamuona kuwa mashallah huyu ana jambo la kheri analifanya na alikuwa halifanyi isipokuwa mimi ndio chanzo na sababu yeye kuanza kufanya jambo lile. Basi mtu kama ameshindwa kabisa, aanze kabisa na wale watu wa familia yake na watu wa karibu yake, mtoto wako, mkeo, na hata jamaa zako wa karibu ambao unawaelewa zaidi. Basi ni kuwa wale angalau ujue kuwa kuna mtu anafanya jambo la kheri na wewe inshallah ulichangia katika kule kufanya kwake jambo lile. Basi hapo ndugu zangu Waislamu, ujue kuwa hizo thawabu kama alivyoahidi Mtume hapa za kufikia popote ulipo. Ndio sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anazungumzia kuhusu mambo ambayo mtu akifa thawabu zake hazikatiki, akasema kuwa au ilmun yuntafa'u bihi, Ani miongoni mwa mambo ambayo licha kuwa umekufa lakini thawabu bado unafikiwa nazo ni kuwa ikiwa ulifundisha mtu elimu, elimu yenye manufaa na ananufaika nayo yule ulimfundisha. Na hakuna elimu yenye manufaa zaidi kuliko elimu ya dini. Kwa kuwa ulimfundisha mtu na akajua hata kuswali, akajua kusoma Qur'an, akajua Mola wake, basi jambo hili ndugu zangu Waislamu ni jambo ambalo tuliona kuwa ni sahali na dogo, lakini kubwa zaidi katika maisha ya mwanadamu anapotekeleza. Mtu anaweza akawa sababu ya mwenzake kusilimu. Kwa ina maana kwa wewe ulikuwa sababu ya ule kusilimu, ina maana kuwa sababu zake tangu wasilimu mpaka fariki utazipata, licha kwa pia atazipata kamili. Ukawa sababu ya mtu kuwa alikuwa haswali akaanza kuswali, basi ina maana kuwa tangu huyo mtu alikuwa haswali, sasa ukakuwa sababu ya wewe yeye kuanza kuswali, sababu zake anazipata kamili kila anaposwali, na wewe pia unazipata kama hizo. Je, ikiwa una watu wawili ama watatu umewasilimisha, ama labda umekuwa sababu ya hao kuwa saa wanaswali na wewe ndio umekuwa ni mlinganizi kwa jambo hilo mpaka wakaanza kulipata. Ama umemsomesha mwanafunzi maskini, labda alikuwa hawezi akasoma madrasa kwa sababu ya kuwa amekosa fees, ukamlipia, basi ukapata kuwa akasoma mpaka akaelewa dini yake, basi yule thawabu zake unazipata kwa kuwa wewe ndio umekuwa sababu ya yeye kujua kila alichokijua. Lakini pia yeye anapofundisha wengine pia hiyo channel yote inakuwa inakuja kwako pia, kwa sababu wewe ndio chanzo cha wote hao kuelimika, kwa kuwa wewe ndio ulielimisha yule aliyowaelimisha na kuendelea mpaka mwisho. Sasa haya ni mambo ambayo ndugu zangu Waislamu ni muhimu sana kwetu sisi, na lazima tujitahidi angalau tujiwekee akiba ya thawabu na ziwe zinaendelea kuwa zinazaana zaidi kuliko tukubakia tunakuwa tunafanya yale ambayo ni yetu pekee yetu. Na sote inshallah Allah tupe moyo huu na taufiki katika yale ambayo tutafanya kwa kuwalingania wenzetu katika mambo ya kheri. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Abu Bakar radiyallahu anhu alisoma aya hii na kisha akaambia watu kuwa nyinyi aya hii huwa mnaifahamu vibaya. Aya yenyewe Abubakar anasema kuwa ya ayuhan nas, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi alaya wa tad'unaha fi ghairi mawdhiha, nyinyi huwa mnaisoma aya hii na kisha mnaiweka mahala ambapo sipo pake, yani mnaitafsiri na mnaifahamu vibaya. Aya yenyewe Allah anasema kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, kila mtu ajitahidi kuongoza nafsi yake na kuilazimisha kuwa katika njia ya sawa na aiepushe na makosa. La yadhurukum man dhalla idha tadaitum, hamtodhuriwa na wale waliopotea ikiwa nyinyi mumeongoka. Ani ikiwa wewe unaswali, yule asiyeswali dhambi zake ni zake, hazikufikii wewe. Ikiwa wewe umeepuka maovu, basi wewe umeepuka, upati dhambi. Yule anayefanya maovu yale dhambi zake. Lakini Abubakar anasema kuwa ikiwa tutaelewa ya hii ya kwa kila mtu ajitahidi kwa kutekeleza yale ambayo anatakiwa atekeleze kwa nafsi yake peke yake na kisha asijali na mwenzake, basi itakuwa tujaelewa hii aya vizuri. Kwa sababu gani? Anasema wa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqulu, Abubakar anasema alimsikia mtume akisema inna nasa idha ra'u adh-dhalima, hakika watu wanapoona mtu ambaye ni muovu dhalim, falam yakhudhu ala yadayhi, kisha hawakumkataza kwa kumkanya na kumshika mkono wake, wakamwambia kuwa usifanye, au shaqallahu an ya'ummahum bi'iqabin minhu, Allah huwa ni karibu sana kwa kuadhibu watu hao na adhabu ambayo ni ya wote kwa pamoja. Ani yule aliyefanya ule uovu aadhibiwe na ile adhabu kwa uovu wake, na pia wale wengine ambao hawakumkanya pia waadhibiwe na ile adhabu kwa uovu wao. Na hii ndio sababu ndugu zangu Waislamu ya wale Banu Israil kulaaniwa kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema chanzo cha wale Mayahudi kulaaniwa ni kwa sababu ya kuwa ilikuwa mtu akiona mwenzake na ubaya fulani anamwambia mwenzangu, huu ni ubaya, epuka ubaya huu, na hili la kheri, fanya kheri hii. Hiyo siku ya kwanza. Lakini sasa ule mwenzake asipomsikiza akawa bado anaendelea, siku ya pili yeye tena anakuwa saa hamkanyi, Na badala yake wanashirikiana kwa kuwa anakaa na yeye licha ya ule uovu yule mwenzake anafanya, ambapo mwanzo alikuwa anamkataza, siku ya pili saa hamkatazi, bali sasa amekuwa tena anamshiriki. Mtume anasema hii ikawa sababu ya Allah kuwalaani, na ndio Mtume akasoma ile aya, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Sababu nini? Ni sababu ya kuwa walikuwa kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kabisa maovu, bali wanafanya baadaye. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala akatutukuza, na miongoni mwa sababu za kutukuza umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, aya inapatikana kwenye sura Ali Imran, Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sababu nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ni kuwa sababu ya sisi kufanywa kuwa ni umma bora kuliko umma zote zilizotangulia ni kwa sababu tunaamrishana mema na kukatazana maovu, na tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yatakiwa kila mmoja wetu kila penye yupo, iwe ni nyumbani kwake, angalau ukiona jambo ambalo si la sawa lafanyika unasema, na wewe mwenyewe pia unafanya jambo la sawa ili watu wakuige. Ukiwa kazini pia ni hivyo hivyo, ukiwa safarini ni hivyo hivyo, ana ukiwa kila mahala ambapo upo unahakikisha kuwa wewe pale unakuwa ni mfano mwema kwa wenzako, na unakuwa si mwenye kunyamazia uovu, licha kuwa hata mtu akiwa na uovu wake kufanya, basi anangoja kama haupo, sababu anajua huyu nikifanya ataanza kuongea hapa. Na labda alikuwa anataka kufanya dhambi, basi anasema kwa mimi nikifanya huyu anaweza akasema mpaka nikajulikana kwa mimi nimefanya. Labda alikuwa anataka kufanya dhambi kwa kumdhulumu mtu, kama uwizi, khiana, naelewa, na mambo kama hayo. Unaweza kupata kazini labda mtu anataka kuiba, lakini anaweza kaiba na wenzako anamuona, lakini kwa sababu wanajuana kuwa huyu simsemi mpya, kesho nitaiba, hata msema, basi ikawa ni hivyo. Lakini ikiwa umesimama kidete ya kuwa mimi sinyamazie ovu likifanyika, basi hakuna siku mtu atafanya ovu akikuona kwa uko pale. Kwa nini? Kwa sababu utamkanya kwanza, utamnasihi, utampa ushauri kuwa haifai hivi, na ipi utaonekana katika mambo yako yanaenda sawa. Bila shaka itakuwa ni mfano mwema na itakuwa pia na kheri kubwa zaidi, na huko ndo maana kurekebisha umma. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo watu wengi wakiona tunalizungumzia huwa wanaona kuwa tu ni mambo yamezoeleka, kuambia watu kuwa amrishani mema na katazeni maovu. Lakini ukweli uliopo ni kuwa sisi tunapoona kuwa jamii inazidi kuzoroteka na matatizo yanazidi kuonekana, chanzo na sababu ni kwa sababu ya swala hili la kuwa watu hawajatekeleza wanavyotakiwa tekelezee haki swala hili la kuongozana katika mambo ya kheri na kukatazana katika mambo ya shari. Sasa unaweza kupata kuwa mtu anaanza kulaumu labda serikali ya kuwa hao ni waovu na wana uovu, labda wana ufisadi, lakini ye mwenyewe binafsi hajaangalia kuwa ni ufisadi mngapi ambao mimi nimenyamazia, lakini ana kuwa wa kwanza kunyoshea mwenzake kidole, ambapo yule unayemnyoshea ujue kuwa ametoka katika jamii hii ambayo pia unaishi ndani. Nikiwa kuanzia hapa chini hali ni hiyo, watarajia kuwa huko juu itakuwa hali ni gani? Lakini napoonekana kuwa kuanzia hapa chini kumerekebishika, basi na maana kuwa hata huko juu kutarekebishika. Na sisi tunajua kuwa huko juu hayo ni matunda. Kawaida mti matunda huwa yako juu, na ndio watu huwa wanayoona, lakini ukweli yale matunda hayawi matunda yalivyo mpaka kwanza ule mti ulianzia kwa nini? Kwa chini, kwa kuwa kuna mizizi na kuna mbolea pale chini na kuna hali nzuri katika ile ardhi, hasa ndikawa sababu ya kuwa ile matunda kuonekana, bila shaka yamekuja katika hali nzuri. Lakini matunda yanapokuwa yameharibika, mara nyingi ukiona mti matunda yake yamenyauka, haya kui mazuri, watu wengi hawatalaumu matunda kuwa kwa nini mazuri si mazuri, watalaumu kiangazi, watalaumu ile ardhi, watalaumu ule mwenye amepanda ule mti kwa kuwa hakuangalia vizuri. Sasa ina maana kwa sisi pia tunapoona kuwa jamii inazidi kuharibika, hakuna haja kunyoshea vidole yale matunda ambayo tunayaona katika maisha yetu. Yatakiwa hasa tuanze kurekebisha pale mwanzo penye takiwa parekebishike, ili sasa hata wale wanapoanza na kuendelea na yale maovu, tunajua kuwa sasa matunda yanapotoka saa mwaka ujao yatakuwa inshallah matunda mazuri.
Kwa nini? Kwa sababu sasa tumeyapanda vizuri, tukayangalia vizuri na tukayakuza vizuri. Lakini ona lazima matunda yatoke mazuri, lakini huku chini hakuna kazi inayofanyika. Miaka na miaka hakuna kitu tutavuna, isipokuwa ni yale yale ambayo tunaona kila kukicha, ni yale yale. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni kumaanisha kuwa lazima yale maovu yanayofanyika katika jamii yetu, wewe pia uwe ni mchango wa kuyarekebisha. Na si lazima urekebishe kwa kuanza kumshambulia kiongozi. La, shambulia ile maovu ambayo unayo hapa mbele yako, na kisha baadaye jirekebishe mwenyewe na kurekebisha yale ambayo unaweza kurekebisha. Kisha mwenzako pia atakuiga, na mwenzako pia muige, na mwenzako pia muige. Kisha itakuwa sasa hii ndio tabia ya jamii, na mwisho hii jamii itakuwa inaanza kupanuka mpaka itafikia penye mnaona kuwa ilikuwa hamwezi mkafika. Na moto kawaida huu unaanza na kibiriti, lakini baadaye moto unaenea mpaka unaweza ukachoma hata kijiji kizima. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni vizuri zaidi tuanze sisi wenyewe binafsi, na kisha baadaye tumuombe Allah iwe ni taufiki ya kuwa hii iwe ni mfano mwema kwa jamii nzima, na bila shaka tukifanya hivyo itakuwa ni vile alivyotuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakomea hapa kwa leo ndugu zangu Waislamu, na tunaomba Allah atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia mema na wanapata, na miongoni mwa wale ambao wanachangia kurekebisha jamii zao na wao wenyewe binafsi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.